Sasa ujue nimekaa zaidi ya masaa 2 sasa, lakini simuone Madina.
Madina anakuja, lakini si mimi na wewe tunaweza tu tukakaa hivi. Kwani wafurahi kuwa na mimi karibu?
Nafurahi, lakini unakumbuka before tulichat ukaniambia Madina atakuwepo, so
Hebu kwanza nikuulize swali. Hivi mimi so mzuri?
Ah. Asa nyote mmetoka kwenye mfuko mmoja uzazi. Sasa utachaje kwa mzuri? Ndio maana kama unavyoona nimefia kwa dada yako. Sawa. Nyote wazuri tu. Wasiwasi wako nini?
Mimi sitaki tumzungumzie dada kwa sasa. Unajua mimi kusema ukweli,
Ngoja kwanza.
Mimi naomba nisikilize. Mimi nitakupa kile ambacho unakitaka kutoka kwa dada yangu. Na mimi
Mimi ndo sikuelewi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Hapa nimemfuata Madina, nimekufuata wewe.
Lakini siwe ni dokta. Na nataka na mimi leo nitibu.
Sio eneo langu la kazi hili. Hey. Hey, hey, wewe. Hey.
Kama hivyo habari za huko? Ila umenenepa udugu wangu.
Nimenenepa kitu gani hapa? Na wewe ndio umejua kung'aa shoga yangu, umejua kupendeza.
Haki ya Mungu si haba. Vipi masomo udugu wangu?
Hapo tena. Shoga, mambo nimeshaboronga. Yaani hapa nimekuja tu nimemdanganya dadangu hapa na kuja kumalizia masomo lakini sina moja wala 20 hapa nilipo. Mambo nishabodanga, nishafukuzwa huko chuo kwenyewe.
Mimi nilijua kahaba mzoefu na chuo wapi na wapi.
Shoga.
Bora urudi kitaa tufanye mambo moto, na sasa hivi ndo vijana vya watu vipo vimejaa hapa mtaani hatari.
Wewe
Masponsa wa maana shoga yangu.
Nani kama wewe? Ha! Hakuna. Bora kwanza hapa ndo nisharudi shoga yako pambe. Tuingie sasa mjini, yani watu watuone, yani watujue. Kwanza yani mtaa mzima watajua bi mzuri karudi.
Umeona eh? Na bi mzuri shoga yangu, bi mzuri hasa umekuwa mtamu.
Sasa mimi nakufikia wewe.
Hey, shoga yangu watu wananiugua, fanya kama unaona.
Kushoto na kukohoa, kushoto na kutapika.
Unabwata. Shemeji yako yenyewe ndio wewe ndio kwanza. Karibu bebi wangu.
Salamu.
Bebi wake Mariamu, bebi wake na mie, karibu. Ndio umeniletea ule mzigo bebi.
Yaani issue ni hivyo kwamba yani sister kazingua kwa sababu mimi sishakwambia shafanya connection kwa shaongea na mama, lakini nilichukua kakaa kwenye mstari, lakini sister akapiga simu karibu kila mazingira. Kwa hiyo mimi naomba tu ungenipa muda afu nijue nafanyaje, itakaa sawa.
Yaani mimi unavotoka huko nilijua unakuja hapa unaniletea mzigo, unakuja kuniletea Kiswahili chako. Hivyo we chizi eh? Naongea na wewe we chizi, muone kwanza mtu mweusi kama akapigwa na radi. Alafu unakuja hapo unaniletea Kiswahili chako, oh dada, sijui mashamba tumeenda kuuza. Mimi inanihusu nini? Mimi ninachotaka hela, ninachotaka sasampa baba. Si unanielewa? Nadhani umenielewa. Naomba kama huna hiyo hela fanya kutimka.
Hivi si kwa jambo tu la kusikilizana tu.
Nizungumze nini na wewe? Nizungumze nini na wewe? Mimi nimekaa hapa najilamba na shoga yangu na mpenzi wangu ananipa hela, kumbe unakuja kuniletea maneno. Mimi sitaki maneno yako, ninachotaka fedha. Si unanielewa? Muone kwanza. Mirefu kata kasumanku.
Sasa shoga yangu wewe ulifeli wapi?
Yaani umekosa wanaume wote hapa mtaani mpaka umeenda kwa shamba boy.
Na wewe tulia. Na hiyo miwani yako kako konokono. Naomba utulie kabisa, alafu ndo nije na huyo, alafu ndo nitafuata na wewe. Sasa sikia nikwambie, kama hiyo hela huna baba fanya kwenda. Si unanielewa? Mimi sijataka maneno, ninataka hela.
Lakini si
Nimekwambia toka. Muone kitumbo kama unakunya umo umo. Mtu kifupi kama sukari. Mimi nataka hela, unakuja kuniambia habari za kijingajinga hapa. Chefu.
Makubwa ukistaajabu ya Musa ndio ya Firauni. Kwa shoga yangu wewe pale ulifeli wapi? Yaani ulivyonitambulisha shemeji, mimi najua nimekuja kwa matashtiti. Najua shemeji bonge la bwana. Yaani hata mtu anafanya kazi TCB sijui wapi kwa makampuni makubwa makubwa. Kumbe shamba boy. Ah, mjua kuniaibisha shoga yangu.
Makampuni ya makubwa ya nyoko. Ya nyoko. Shoga yangu vile kujipamba tu. Hivyo ningekwambia mimi bwana natembea na muuza mchicha usingenicheka eh. Na ndio maana nimejipamba vile. Shoga yangu kuhangaika hangaika huku. Nimeona sina kwa kujishikiza, nikaona bora nimchunege yule. Nitafanya nini shoga yangu?
Basi hayo yameisha shoga, maana nao ukianzaga umalizi leo wala kesho, ila usijali hamna kilichoharibika. Bonge la dada hapa nishakuja, yani mtaa mzima wajue kama bi mzuri nimerudi, mtoto wa kike amenishinda ya huko. Nakuja kuyaweza ya mtaani. Sasa upo dada?
Hey, hapo ndipo ninapokukubali udugu wangu.
Halo.
Hivi wewe nilikwambia nini kuhusu ule mpumbavu wako? Mara ya mwisho mimi na wewe tuliongea nini kuhusu ule mpumbavu?
Kama wewe unamuona mpumbavu, mimi kwangu ni mtu wa muhimu sana.
Oh. Yaani Melissa leo hii wewe unanijibisha mimi. Eh? Hivi unajiona umekuwa wewe?
Niache. Nimemuingiza humu ndani kwa sababu nampenda na nitaendelea kumuingiza humu ndani.
Wewe usiniletee kiburi. Nitakuwasha makofi mpumbavu wewe. Kumbe mlikuwa mna ujinga wenu unaendelea, kwa nini mmefanya humu ndani?
Ujinga gani? Ujinga gani tulikuwa tunafanya? Wewe sio humtaki, si uniache.
Melissa, usinipandishe hasira.
Hasira gani?
Alafu unapoongea naomba ukae kimya. Unanielewa wewe?
Siwezi kukaa kimya, lazima nitaongea. Wewe unanionea kila siku muda nani jinsi mama yupo unanionea. Unanionea kwa nini kila siku wewe wa kunipiga piga tu kwa nini? Mimi sio ngoma.
Melissa umekuwa. Yaani mimi dada yako ninakufundisha, naongea mimi dada yako unanijibisha wewe mpumbavu eh? Wewe umekuwa sasa eh? Umejua mabwana eh? Hicho unachokifanya tulishakifanya nyuma na hatukupata matokeo yoyote mazuri.
Na mimi nimeshampenda sasa ni kazi kwako.
Pumbavu wewe. Usije ukakaa hata siku moja ukaja kunijibisha. Tambua kwamba mimi ni dada yako. Mjinga wewe.
Ndio hivyo shoga yangu, karibu hapa ndo nyumbani. Dadangu ila hayupo, ametoka mara moja, ila nahisi shemeji atakuwa ndani kapumzika.
Sawa, mbona pazuri.
Mashallah, dadangu amejitahidi.
Hebu kwanza nicheke. Huyu ndo shemeji yako?
Ndio, kwani vipi?
Ukistaajabu wa Musa utaona Firauni. Ndo ujue kama milima ikutani ila binadamu tunakutana. Yaani we baba, nilikuwa ninakutafuta, nimekuja kule kwenye ex yenu ya nyumba ile, nimekuja nimekukuta mmeama. Yaani nilikuwa nakutafuta sana. Haya, kiko wapi? Nahitaji hela yangu. Usinitolee hiyo mijicho kafundi saka poteza nati. Yaani nilikuwa ninakutafuta we baba wewe. Hey, nipe changu.
Kwani jamani vipi?
Bibi tulia na hizo nywele zako zilizofunga kama mchicha umekuwa gengeni unasubiria kuuzwa. Tulia kama moja. Naomba hela yangu.
Mamu.
Nimekwambia sitaki. Niache.
Hatari.
Pepo punda nisikone tena kwangu mbwa UTI sugu wewe. Toka kwangu hapa kenge wewe. Ala. Wewe. Nitakuua wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Peleka UTI zako sugu huko ukenge wewe.
Kishebuka, nikupa kazi gani? Eh? Nilikupa kazi gani? Yaani wewe kazi yako ni kukaa getini tu. Hmm? Alafu wewe naona sasa ushaanza kuvuka mipaka yako. Kule tulikokuwa ulikuwa ulindi vizuri. Watu wanapita tu wanapita tu kule tumehama kwa sababu ya kitu hiki hiki, wanawake kuingia ovyo ovyo. Mwanamke anatakiwa ingia hapa aingie na mimi. Sio anakuja ovyo ovyo. Wewe nimekwambia kaa getini. Getini pia ukai, watu wanaingia ovyo ovyo.
Lakini kiongozi, sasa ningefanyaje kama huyu ameingia na shemeji yako, mimi ningefanyaje kwa mfano kiongozi?
Shida sio hiyo. Umesikia? Jibu ni kwamba kule ambako tulikuwa tunakaa kule tumehama kwa sababu ya mambo haya haya. Umesikia? Kule nimechafua na hapa na pia sitaki nichafue. Eh? Sasa nakupa leo onyo hili. Kaa getini. Na ole wako nije nikute getini haupo. Na ole wako mtu aingie pale tofauti na mamlaka yangu mimi kukwambia mtu fulani aingie. Nitakufukuza kazi.
Kwa hilo kiongozi, mimi nikutoe hofu kabisa, yaani usiwaze. Mimi mwenyewe si unaelewa? Mimi nikishakaa pale getini moja kwa moja hamna mtu atakayeingia, wewe kuwa na amani.
Wewe sema kwamba siwe na shaka, au sasa watu wao wanakuja ovyo ovyo. Nitakuchanganya na wewe sasa. Pale kama mtoto wa kiume na pale anakuja pale anaulizia, mwache aingie. Ila kwa wanawake hakuna mwanamke kuingia bila ridhaa yangu mimi kutoa. Labda nione labda nikiwa naye, labda nikuja labda kumuonyesha labda kama ni mwanafunzi nakuja kumfundisha tuition ndani huko.
Rafiki yangu, kuna shida hapa imenileta. Nilikuwa namuulizia Stazi. Nimemkuta.
Kuna ni shida gani? Mbona sio kada kuja kumuulizia Ustazi?
Shida iliyonileta hapa, nilikuwa namhitaji Ustazi akamsomee mdogo wangu Maria, maana anapoelekea sipo kabisa. Yaani mambo anayoyafanya mdogo wangu sio kabisa. Yaani nilikuwa naomba akamsomee dua.
Kwanza nikupe pole. Huyo mtu namuulizia hapa hayupo. Ninavyokuambia tu sekeseke limetokea. Ana siku ya tatu hajalala hapa nyumbani kwangu. Nikatoa miguu yangu mimi nikaenda hadi kwa mke mkubwa nikamuulizia. Nafika kule naambiwa hayupo, kaenda Zanzibar. Sababu nini? Kamfumania tena mke mkubwa na mwanaume anampa namba. Kwa hiyo hapa sio mimi mke mdogo, sio mke mkubwa. Wote tumetelekezwa shoga yangu. Tuko tuna yang yang tu.
Zanzibar tena. Ndugu yangu hapa kimbia kama nilivyokuambia. Mpaka mtu amefikia ameondoka kwao, huwezi jua ameenda kufanya nini. Na kuomba uondoke. Rafiki yangu, ninakuomba, bado mimi nakupenda.
Kesho yangu hapo ndo nazidi kunichanganya. Yaani hapo ndo naumiza kichwa kwa ninachanganyikiwa yani na mawili. Yaani moyo wangu sasa hivi unakaa na mashaka. Hivi unajua sina amani.
Hivi mwalimu, Yaani mpaka najuta sio kwa nini. Kwanza ilikuwaje kwanza kuchukua bei kuleta nyumbani kwangu? Eh? Na ukaona pia haitoshi mpaka ukaamua umkabidhi mke wangu. Eh? Yaani in short kwamba yani ukaamua sasa uroge kwa design hiyo.
Kwa hiyo ulitaka mimi nikae begi lako ili nigundue nini kwa mfano? Yaani nikae mimi na nguo zako ili nigundue nini? Kama unaweza kuniharibia mimi ugali wangu, basi naye ni vile vile. Halafu siku zote mkuki kwa nguruwe, binadamu mchungwe. Kwa na mimi kwa begi lako kwako una nimekosea sana, ila sio wewe kuniharibia mimi ugali wangu, si ndio? Kwa hiyo ndio imekuuma sana, lakini sio mimi.
Kwani uliniambiaje? Eh? Kwamba unihakikishia kila kitu kwamba wewe unaishi peke yako, kwamba bwana ulikuwa naye, kwamba mmeshaachana, na mimi pia mpaka natoka mimi nyumbani naaga kwamba naenda Dodoma kikazi nakuja kwako. Kumbe ni changamoto changamoto. Na kuja kufumania mimi na ustazi wenyewe si mwanga si mfuga majini yule. Yaani sasa hivi ndo kabisa ni changamoto, yaani kila ninapopita nakutana naye yule huyo ustazi wako huyo. Eh? Hivi wewe hivi unanitakia nini lakini?
Yaani kweli wewe mwalimu akili una. Yaani mimi na uzuri wote jinsi unavyoona mimi hivi. Naweza kukaa bila mwanaume? Kweli kabisa?
Hebu tulia kwanza. Kwanza kwenye walimu hapo kwanza nimekuzidi cheo. Alafu mimi mkubwa wako ujue. Eh? Kwa hiyo sasa naweza kufanya lolote lile. Figisu figisu pale nini ukafukuzwa kazi. Kwa hiyo sasa ibidi unisikilize. Hmm? Ni kwamba kule kuniambia bwana kwamba eti uko peke yako. Mpaka mimi naaga nyumbani nakuja kwako. Eh? Kwamba najua sasa nini usalama upo, kumbe maskini wa Mungu, kumbe naye pia, kumbe mwalimu wewe mwalimu naye pia kiboko kumbe.
Bwana huo ukubwa wako shuleni, lakini kwangu mimi wewe bado mdogo sana.
Naomba nipishe.
Akumbe unadharau, si ndio? Eh? Unadharau eh? Yaani kwanza wewe na huyo shehe wako umefanya mpaka sasa hivi mke wangu aliumwa, eh? Akaumwa mpaka leo si wewe. Ona karibu kwa kafupi ka kiberiti. Sasa nisikilize, umesikia? Kwanza mimi na wewe leo basi. Umenielewa eh?
Toa mkono. Toa mkono.
Wewe.
Toa mikono yako bwana wewe. Eh. Hivi mimi yaani najali kuhusu wewe? Mimi nishakuacha kitambo. Sasa wanaume wapi mimi pilo zangu unavyoona?
Wewe mbilikimu tu mimi najua. Na kwa taarifa yako shuleni pale nitakufukuza tu. Yakameniumiza. Mwanamke vifupi kumbe vimekomaa hivi.
I say, yani siamini. Show ya kibabe, show sio ya kitoto. Miuno feni panga boy. Nikahisi unaingoa.
Na ndio maana ananiita Mariamu, Mariamu mtamu keki doti.
Na kweli mtamu, lakini taratibu utaivunja. Unatakiwa vitu fanye taratibu. Umeona bwana? Yaani nahisi kwamba da ningekuja na fuko langu la hela niloacha nyumbani ningekupa milioni leo.
Unasema kweli?
Ah, we unafikiri masiara ni? Maana ilikuwa nenda juu, shuka chini, nenda juu, kivikobla vile kocha kocha kocha.
Inaonekana leo hapa stoki patupu.
Hapo ndipo pabaya. Sasa mimi niende basi.
We baba vipi? Hebu rudi kwanza. He? Uende hiyo vipi? Kwa hapo umekuja msikitini useme sadaka unapewa unatoa bure wewe. Hebu fanya.
Nini tena?
Usijitoe fahamu. Ina maana wewe hujui mimi nataka nini?
Ah, mimi bado sielewi.
Sasampa.
Nishasahau kabisa. Tena kwa kazi ulionyesha nakupa 1,500,000. Na hisi ndio hiyo itakuwa inakutosha hiyo.
Aisee. Leo inaonekana leo nitapata vitu vizuri.
Hii hapa hii. Inakutosha kabisa hii.
Hivyo unajielewa kweli? Hivi uko upotoka huko hujauliza. Jamani mimi naenda kwa Mariamu, Mariamu mtamu, Mariamu Kidoti, ili mradi wakupe historia yangu kidogo tu. Ili mradi ujue ujivike mabomu uko ninapoenda naenda kwa nani. Wewe usiniletee uchizi. Hivyo unanipa mimi bukujelo? Jinsi ulivyonigaragaza hapa unanipa mimi bukujelo. Mimi nilijua unanipa 5,000, unanipa bukujelo. Hivyo mzima kweli wewe?
Ah, unajua nini? Mimi nilipotoka nilikuwa sijajipanga kamili, nilikuwa nina 2,000. Umeona? Katika ile 2,000 nikapita dukani nikanunua mweneji ya 500, alafu ndio nikapata hizo habari zako, lakini nikaona nisiache safari ya kuja kwako kwanza niyapate hayo mautamu ya Mariamu mtamu. Ila sio mbaya, wewe chukua hii bukujelo, alafu hiyo iliyobakia mimi nitafanya mchakato, nitaenda afu nitakuletea. Shika basi.
Wewe naona unajitia chizi. Wewe unajitia chizi. Sasa kama wewe chizi, mimi mwenzio ndo zimefyatuka kabisa hapa nilipo. Ninacho mpaka cheti. Sasa ngoja nikuonyeshe. Leo hapa ndani utoki.
Sasa sitoki vipi? Tushamaliza au bado tunaendelea?
Sasa utajua kama tunaendelea au tuendelee. Wewe unajifanya wewe chizi. Sasa ngoja niwaite wanaume wenzio waje kukuonyesha kama ulichonifanyia mimi, afu tuone. Tulipiziane. Tena ngoja nikuonyeshe.
Dadangu usifanye hivyo. Unajua bwana, mimi ukinifanyia hivyo utanikosea mimi mtoto wa kiume, afu njia yangu ndogo sana, watapitia wapi rafiki yangu? Sikiza nikwambie cha kufanya. Wewe chukua hii, Alafu mimi hiyo 3,500 nitakufanyia mpango dadangu, utaipata bwana, usifanye hivyo.
Yaani wewe. Yaani sasa sikia nikwambie, ili bado halijaisha. Siku nyingine ukija hapa uje umejipanga. Sasa unaniletea ujinga wako hapa. Naomba toka. Toka!
Kesho tena.
Nyoko nyoko, toka hapa. Muone mikumbitu yake kama mswaki wa jiti. Watu wengine sio wakoje jamani. Yaani mimi jamani jinsi nilivyojishaua hapa mtu yesha mimi na mimi